Nizungumze na mizimu. Kazi yako ni ngumu sana. Inahatarisha maisha yangu. Mizimu imekataa kazi yako. Amka uende. Hiyo kazi kubwa sana.
Wewe kazi yangu imekushinda kufanya?
Hapana mkuu.
Unataka nikufute kazi?
Hapana. Nimeenda kwa mganga. Mganga akasema kuwa hiyo kazi ni kama inahatarisha maisha yake, haiwezekani.
Sasa wacha ngoja, nitakuongezea nguvu uende mwenyewe ufanye hiyo kazi.
Sawa mkuu.
Na kukabidhi hii kifaa. Hicho kifaa kina nguvu kali sana, na utakaponihitaji mahali popote ama umekumbwa na hatari, unaweza tu kukigusa alafu nije.
Sawa.
Unasikia?
Sawa mkuu.
Safari njema.
Ila kaa ukijua hiki kijiji ni kijiji cha wachawi.
Sawa.
Hey! Ile swali nzuri sana. Unajua ni vigumu sana mtu kutuma kwa kazi na yenyewe haujui kazi yenyewe unaenda kufanya nini. Hongera sana kwa kuliuliza. Labda ningesema hivi. Unajua nyinyi vijana ambao mmekuwa hivi karibuni hamjui hapa mambo ya jadi venye ilikuwa. Labda ningependa nikupee historia moja. Hii familia yetu ilikuwa familia mara mbili. Sasa familia yetu ilikuwa familia kubwa baina ya hii nyingine. Sasa kando na ya huyo mganga, sisi ndio tulikuwa tunaongoza. Kulikuwa na babu mmoja akaamua, alikuwa na nguvu nyingi sana, akaamua atugawanyie sisi nyingine na wale nyingine. Baadaye akakuja akafariki. Sasa lengo langu kuu kumuua yule kijana, ana nguvu nyingine ambazo sisi hatuna. Sasa nataka tuoe huyo kijana alafu tupate hiyo nguvu ili tuwashinde, tukue kama sisi ndio tunaweza kutawala hiyo jamii. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Haya, na kama utafanikiwa, basi sisi hapa kijijini, sisi ndio tutakao kuwa wakubwa na watu watatutii sana. Hiyo isikupe shaka sana, maana hayo ni mambo ya kawaida.
Nimekuelewa.
Eh, labda nikuulize,
Niulize.
kazi ya uganga inakupelekaje?
Kazi hiyo imeonekana ni kama ni ngumu sana. Zee, nguvu nyingine.
Shaka, lakini acha niachie hayo mambo, nitayashughulikia.
Sawa.